Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndugu Waislam, ndugu wapenzi watazamaji wa Mponda Media, karibuni sana katika vipindi vyetu vya tiba na dua. Leo tupo na shehe wetu hapa, Sheikh Shabani Mponda, atazungumzia dua ya kuvutia wateja katika biashara. Dua ya kuvutia wateja katika biashara. Naam, nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na Allah atakulipa ujira wako inshallah. Karibu sana ustaz.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini wa sallallahu wa sallama ala khatamin nabiyina wa alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, kama unataka kuvuta wateja kwenye biashara yako, chukua karatasi nyeupe. Chukua karatasi nyeupe kabisa ambayo haijaandikwa kitu chochote. Ukisha chukua, iandike karatasi hiyo Suratul Hajji, ile aya nambari 27. Aya ya 27 katika Suratul Hajji ambayo inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa adhin finnasi bilhajji yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Andika aya hiyo ndugu yangu mtazamaji katika karatasi nyeupe kwa wino wa zafarani, kwa wino wa zafarani. Ukishaandika hiyo karatasi, ikunje vizuri, alafu ifunge na uzi mweupe ule wa kushonea nguo, kisha itungike eneo la biashara yako kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awavute wateja katika biashara yako, waje wateja kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kama namna watu wanavyokwenda Maka kutoka pande zote za dunia, kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, watu wanaelekea Maka kuhiji. Kwa hivyo na wewe utatia nia hiyo, Mwenyezi Mungu ajalie kuvuta wateja katika biashara yako. Hiyo ndio dua ya kuvuta wateja kwenye biashara. Au unaweza ukachimba eneo katika biashara yako ukaifukia hiyo karatasi ambayo umeandika aya hiyo ya 27 katika Suratu Al-Hajji. Wallahu ta'ala a'lamu, na Allah ndiye anayejua zaidi. Ndugu zangu watazamaji, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Shukran sana Sheikh. Mungu atakulipa ujira kwa kuangalia channel yetu hii.